Tunakuangalia kama MD, lakini nataka kukufahamu kama baba. Tangu unawalea watoto wako, Natalia akiwa mdogo mpaka sasa hivi ni binti mkubwa, nafasi yako kama baba katika malezi unapokuwa nyumbani na vijana wako inakuwaje? Nawaza siku moja hivi ishawahi kutokea MD siku kamchapa Zalex au kamchapa Natalia akakosea au kafanya vipi? Nafasi ya MD kama baba katika familia.
Nashukuru sana, I think ni swali zuri sana hilo. Mimi nafikiri na ubaba wa sehemu nyingi. Na nafikiri umeyazungumza mengi kwa ubaba wa kampuni.
Ndio.
Kama nakujali wewe, inamaanisha Natalia anamjali the same. Na mimi na nafasi kubwa sana, huwa mara nyingi na spend time, sijawahi kumchapa mtoto. Maneno yangu huwa yanatosha kabisa kumweka mtoto katikati. Na hata siku ambayo nasema na nimesema kitu ambacho labda amekosea, kiukweli anaweza akarudi analia kabisa kwamba bana, mimi nafikiria kulea mtoto sio swala la hey, oh, hapana. Kwa hiyo familia yangu, watoto wangu mimi kiukweli nimewalea katika misingi hiyo. Na huwa nakuwa na time, naona mara nyingi huwa kama unaona sasa na time kamili ya kichwa changu kiko kwenye watoto wangu wengine. Naweza nikawa na wake wanne, lakini mke wa kwanza wa kwangu mimi ni Clouds. Mnanielewa? Kwa hiyo kama
Usipigane na Madam Juhaina, anatazama, usipigane.
hapana, nachosema yeye mwenyewe anaelewa hiyo kitu.
Okay.
Kwa hiyo narudi tena kusema malezi ya watoto wangu nashirikiana na mwenzangu ambaye naye ni tough kuliko mie kiukweli, lakini napata time vile vile besides kuwa na schedule ambayo iko tight, lakini ni lazima ni ugawe muda wangu pamoja na familia na watoto pia.
Asante sana.
Shukrani Clouds 19.